Mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na janga la ajira hapa nchini. Bado ni Kelly na wageni wangu, na pia natumai kwamba utaendelea kutuma maoni. Nitasoma baadhi ya maswali nimeona kwenye mitandao ya kijamii, lakini nataka nifululize kwake Eric. Hapo awali umenizungumzia na nikakuuliza kama umekata tamaa. Bila shaka maishani kwa binadamu inakuwa vigumu sana kukata tamaa, hasa wakati huu, lakini inafika wakati ambapo pia inapokuwa vigumu zaidi mtu anakata tamaa. Kuna wanafunzi wengi kama wewe, vijana wengi kama wewe ambao wamesomea, kama tulivyozungumza na jana, kwamba wamesomea taaluma fulani lakini kazi haipatikani na mbidi aingie kazi nyingine. Hivi sasa unatamani kuwa dereva. Nafasi ya udereva ikikosekana kabisa, je, kuna tawi lingine ambalo utashika na ni tawi la aina gani?
Naam, asante sana. Nafasi ya udereva ikikosa, mimi hufanya kazi yoyote ile yenye inakuja, whether ni cleaning, kupanguza barabara, ofisi, mi nafanya kazi yoyote. Hapo mwanzo nilikwambia kwamba mi nimekuwa cleaner, nimekuwa nikifanya kazi ya usafi. So mimi siwezi chagua niseme ya kwamba udereva kama haipo sitafanya kazi yoyote. Maana kazi yoyote yenye napata ni hand to mouth. Maisha imekuwa ghali. Sasa pia kwa Rais Dr. William Ruto angekuwa ya kwamba zile factories zenye zilikuwa zimefungwa, ya kwamba zingekuwa zimefunguliwa Kenya, sisi vijana hatungekuwa na ukosefu wa kazi. Changamoto Kenya saizi ni ukosefu wa ajira, lakini ajira ingelikuwepo hakungekuwa na hii shida. Unaona? So tungemuomba kama Mumias, Pan Paper, viwanda zingine
Na pale kuna kazi nyingi za udereva.
ya kuna kazi nyingi.
Naam.
Sasa zingefunguliwa hapa Kenya, hata tungekuwa na haja ya kutafuta kazi wapi? Uarabuni. So ningezungumza ya kwamba Mr. President pia yeye angalie pande hiyo ya kwamba hizi viwanda sitaweza kutengenezwa tena, vijana waweze kupata kazi. Manake saizi vijana wameingilia madawa ya kulevya, manake ana kazi, ako pale mtaani ameketi, anafikiria ya kufanya. Akipata barabarani, kuna ile kitu inaitwa ngeta, atakusamea kweli, atakusamea manake ashapata yale matarajio yake alikuwa anataka ya siku. So unapata kuna wizi, kuna madawa ya kulevya. Sasa ni nani tutaweza kueleza ya kwamba hawa vijana tutaweza kuwakimu kiaje kimaisha? So tunaapili kwa government iangalie. Pili, kuna ile yenye ilikuwa inafungulia pale Konza City na Alfred Mutua alitutia moyo akatuambia kwamba kuna kazi za vijana zitapatikana. Tumeongoja, hatujui ni akina nani wanafanya hiyo Konza City.
Wakati huo nafikiri akiwa gavana.
Tulisikia. Naam, alikuwa gavana.
Wakati huo alikuwa gavana Machakos.
Yeah, hata hadi saa hizi hatujui kama hiyo Konza City inaendelea ama ilisimamishwa. Pia tulikuwa na hope pale ya kwamba tukienda tutapata kazi pale, lakini hatujaipata mwelekeo wa kuelekea pale Konza City ili tuweze kupata ajira. Naam.
Anna, kwa bahati nzuri umesomea kozi ambayo ina mvuto. Nasema hivyo kwa sababu nyumba zinajengwa, sehemu tofauti zinahitaji nguvu za umeme na kadhalika. Kwa bahati mbaya kuna wenzako, dada zako, ndugu zako ambao pengine wamejiingiza katika masomo ama kozi ambazo pengine hazina mvuto. Ushauri wako ni upi? Kwa sababu kama alivyosema Janet ni kwamba soko linavyoendelea kupanuka, teknolojia pia inaongezeka na kuna kazi ambazo zitakuja ziwe hata kama ni kazi za mkono, kazi za sulubu, zipitwe na wakati, kwamba kuwe hakuna tena mahitaji, hakuna mtu anayehitaji wafanyikazi wa aina hiyo. Unahisi kwamba ushauri wako kwa vijana wenzako kuhusiana na kuchagua somo ama kozi ambayo baadaye itakuwa na manufaa zaidi?
Okay, thank you. Mi ninge encourage vijana wafanye technical works. 'Cause technical works ni kazi hizi za mkono, you use your hands. Like kuna hizi za carpentry, we have masonry, we have plumbing. Na sasa kuna hii ya stima. You know, we are growing the technology, nyumba zinajengwa, watu wanaenda wakitoka kwao wakienda nini kuishi peke yao, lazima wabuy hizo vitu, lazima wakuwe na kila kitu. So mi ninge encourage wafanye technical works. Ziko poa sana.
Naam.
Yeah.
Najua saa hizi una matumaini pengine wakati wote unatamani simu yako ilie upate ujumbe kutoka kwa serikali, lakini pengine kama anavyoeleza dada yetu Virginia ni kwamba kuna masharti, kuna matakwa ambayo yanahitajika. Una maswali yoyote kwa mfano kuhusiana na kufaulu kwako hapo jana, kwamba ungependa maelezo zaidi, na ni maelezo aina gani ambayo ungependa kutoka kwa serikali? Je, ni kampuni gani ambayo inataka kukupa wewe ajira? Ni sehemu gani ambayo inahitajika katika taifa la Qatar, ni mshahara gani ambao utakufaa? Ni sehemu gani ama watu gani ambao unaenda kujumuika nao? Je, una maswali kama hayo na ungependa yajibiwe haraka namna gani?
Walituambia hizo maswali zote watajibu within 24 hours, na tunatumaini kwamba watajibu cause walituambia, walituassure watajibu after nini, after 48 hours. So walituambia after 48 hours watatutumia message and then we come back to Nairobi. We feel the watatuonesha, watupe contract, nini nini, hizo zote walisema wataprovide.
Najua mlifanya majaribio. Kufanya majaribio na kupita, mtu anakuja na kukagua jinsi ulivyofanya majaribio ni rahisi. Lakini baada ya ukishaambiwa kwamba umefaulu, kuna maswali yoyote ulistahili kuuliza, kwa mfano kuhusiana na kipi ambacho kinatazamiwa mbele yako, ama ni ile kupewa maelezo kwa ujumla tu mkiwa wengi kwamba sasa msubiri simu, sasa msubiri maelezo haya na kadhalika? Kulikuwa na maswali ambayo mlistahili kuuliza na mkapewa majibu ama la?
Hatukuuliza cause alitupea kwa kijumla, akatuambia mgoje 48 hours you got your feedback.
Naam. Asante sana. Janet, turudi katika masuala ya taaluma ambazo pengine zina umaarufu, zina mvuto na kadhalika, haswa kwa vijana wa sasa ambao wengi wamejitokeza katika masuala ambayo kidogo yanaonekana kupitwa na wakati. Kwa sasa hivi kuna kozi ambazo pengine mtu akisomea hata akatumia muda wake miaka 4, utakuta ni kozi ambayo kwanza hakuna mteja. Pili ni kozi ambazo pengine hazina malipo mazuri. Ushauri wako kwa vijana ambao pengine mpaka kwa sasa hivi wanatatizika kufanya maamuzi kuingia katika soko la ajira, kwa vile umeingia katika sekta hii, pengine utupe mfano sekta gani, ajira za aina gani, ama kozi ama masomo ya aina gani yana manufaa zaidi katika siku za usoni wakati wa kutafuta ajira,
Okay. The future of work wanaita hivyo. So ni vizuri sana kuangalia mbele, like when unaenda shule sahi, enda online, just look for jobs in Kenya. Jobs in Kenya.
hata ukiwa unasoma?
Hata kama unasoma, just check, hata kama hujaingia jobs in Kenya, just want to see what jobs are people advertising for and what are they looking for. Usikuwa unaenda shule saa hii na hata ukiangalia the whole month hakuna mtu anatafuta hiyo kosi yako pahali, ishapitwa na wakati. So very important to kuwa data driven.
Basi kabla hujaendelea, tupe mfano wa kozi ambazo kwa sasa hivi zimepitwa na wakati na bado mtu anakazana, anamwambia mzazi wake nilipie hii kozi, na bado kuna mwadhiri, kuna lecturer, kuna mwalimu anafundisha hilo somo na anajua kabisa yeye analipwa, ndio anapata mshahara wake, lakini anajua kabisa natengeza watu ambao pengine hawatakuwa na manufaa ulimwenguni siku za usoni. Naam.
So naongea moja controversial, mwenye kurusha mwanaweza rusha. Moja nitapeana entrepreneurship. So unakuta umesomea course inaitwa entrepreneurship, which is a very general skill. Lakini it's not sasa kama yeye kama amesomea electrical, akienda after this afanye entrepreneurship, hata kama ni certificate, itakuwa one month course, afunzwe ku manage pesa, ku market, kuongea na wateja, ku keep records. So it will make sense yeye kusomea entrepreneurship juu already ako na skill ambaye anaweza fanya entrepreneurship nayo.
Skill.
Lakini sasa wewe una kitu ya ku enterprise na umesomea entrepreneurship a whole course, na pia mwalimu mwenye anakufunza amesomea entrepreneurship na hana hata kiosk. Do you get what I mean? It's a very general course. So I would go to whatever that she has still said again, that let's go for skills, something you can monetize. Uangalie what are the issues, regardless of your level. Hata unaweza kuwa mtu wa class 8 ama form 4. And especially kama when it's now to go to the diplomas and the degrees. If you're going to go after form 4 to go for a course, please go for a skill that you can actually monetize. Na ukitoka shule jiulize, mjiambie, si lazima uandikwe. Jiulize, mimi naweza tengeneza pesa aje bila kuiba? Mimi naweza tengeneza pesa aje? Nimesoma, nimekuja, nimejua kufanya stima. Nimeenda internships, nimefanya, nafanya hiyo nafanya ni very important because kwenye anaenda hizo anasema casual. She's actually getting very good experience.
Yes.
By the time we are done with this year, she will have worked for 12 months. She will not be the same girl that left college last year.
Janet, hospitality industry ni moja ambayo ilitatizika sana hasa wakati wa janga la corona. Je, ni industry ambayo sasa hivi unaweza kumtia mtu motisha kwamba ashiriki hospitality? Kwa sababu gani nauliza hivyo? Kwamba kuna baadhi ya mikahawa, hoteli ambayo ilifungwa kabisa, haiwezi tena kumudu, au kama ilifunguliwa imepunguza idadi ya wafanyikazi. Pili, kuna ushindani katika hospitality industry, hasa ukiangalia ushindani wa sehemu za malazi. Hoteli siku hizi inakuwa vigumu sana kuuza sehemu za malazi isipokuwa pengine wakati wa likizo, kushinda biashara ambayo imeanza sasa ambayo Ya Airbnb ambayo pia vile vile inatoa ajira kwa sababu kuna wafanyikazi wanakwenda kusafisha nyumba na kadhalika, lakini tofauti na ilivyokuwa sekta ya hospitality industry. Nipe mfano huu.
So hizo ni let me first of all say hiyo industry itakaa. We'll always go to hotels for conferences. Tutaenda kuna wenye hatupendi kupika, tutaenda Airbnb, tutaenda kwa hoteli, zitakaa zote. But inategemea na when you are deciding to choose a course, there are very many parameters. And for hospitality, there are very many women who do hospitality. There are very many women who go and do catering. Then when they are like maybe 6 months, 6 years down in the course, they realize the job is not even friendly for women. So there are very many, if you go to a hotel today, you find very many waiters are young ladies. Where are the old women who are waiters when they were young? When you go to the kitchen, it is the men cooking. Where are the ladies that went to study that course? And they were enough in the classes as ladies. Because the job is not friendly for ladies. So it's also important that we go for career coaching. Unaenda unauliza mwenye anajua mambo ya kazi nyingi, hii nikisoma nitaenda kufanya wapi? Unajua na naweza angalia, hii unaweza fanya. So siwezi sema kuna kazi hazina kazi. Juu pia kwa class, any class, some people will get jobs, wengine watapata. Yeah, so pia bahati yako na experience yako na kujua na venye the way you speak. We're also in a space whereby even your degree becomes just a basic. What she said, are you able to speak? Are you able to think? Are you able to solve problems? Because we go to school not to just learn what to do, we learn how to solve problems. If you go and the banks are recruiting tellers, there will be enough people that have first classes that will not be hired. And they will not be asking for a specific degree. They just say, if you have a degree, if you have a diploma, come. But they will leave enough guys that even have first classes or very good grades. Because are you able to express? Unaweza kuongea, unaweza fanya ABCD, you know, those small survival skills. Yeah. So muhimu sana tusiende tu shule peke yake, tukasahau kuna vitu zingine ambazo zinakuja na how you interact with people. Kanisani, kuongea sijui na nani, just being able to do other things that give you skills away from what you went to study in school.
Yeah. Virginia, kama mashirika nafikiri mungekuwa wa kwanza kufahamu iwapo kuna utashi ama kuna demand ya kazi Qatar, sehemu nyingine yoyote. Hivi sasa unaweza kutuarifu kwa bayana zaidi, ni kazi kiwango gani ambazo zinahitajika, iwe ni Qatar, Saudi Arabia na kadhalika, kwa sababu najua katika database yetu mnawasiliana na mashirika yaliyoko mataifa ya ughaibuni au Uarabuni. Kwa sasa hivi kuna utashi, kuna demand ya kiwango gani cha kazi, ndiposa hata serikali ikajiingiza katika masuala hayo ya kutafutia watu kazi?
As per my experience and as per what we know from the other side, from our partners, the country which is hiring right now in masses is Saudi. Oman kidogo kidogo imepungua. And we have now Qatar iko imepungua. We used to take a lot. We used to deploy so many security, electricians, cleaners, waiters, waitresses. Kazi imepungua. Actually, what's happening in Doha, you will find the companies which maybe hired some workers, and those workers, in one reason or another, they were released from the companies. They are no longer in Contracts ziliisha.
Contracts zikaisha.
Now, they didn't want to exit because they are coming here to do what? The company gives them now something we call letter of no objection, NOC. When you're given that, it is detaching you from the employer, previous employer. You stay inside the country, you can work in here, hapa kule, unajitafutia riziki yako. There are so many. And they are really complaining that there are no jobs. So if them inside Qatar, they don't have jobs, they are not getting these jobs. Maybe the company which came hiring, they didn't need people who are inside the country already. But I wish the government could have negotiated, if it is G2G, they could have negotiated to give these people work so that they stop suffering inside the country. At least wapatiwe contract hata ya 2 years, again they survive. You see, the goodwill.
No.
Yes.
Mmewahi kujiuliza katika mpango huu wa serikali pengine hii mikataba itakuwa ya muda gani? Kwa sababu ninavyofahamu kwa Wakenya au hata ulimwengu mzima, mtu anayetoka nchi nyingine si sawa na yule ambaye amehama kabisa. Kuna wale ni wahamiaji kabisa, kuna ule amekwenda kutafuta citizenship, amepata green card, amepata nini, kwenda kuishi nchi nyingine tofauti, Marekani au kadhalika, au hata Qatar. Kuna mtu anahama. Lakini kwa wale ambao wanatafuta kazi, sharti ninavyofahamu ni kwamba huwa ni mkataba wa muda fulani, hakuna kazi ya kudumu. Sasa sijui kama serikali imewaarifu Wale ambao walijitokeza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwamba ni kazi za mkataba, ili mtu asidhanie kwamba anakwenda kupata kazi ya kudumu na pengine akajikuta anavunjika moyo wakati ambapo anatarajia kwamba naenda kuhudumu, alafu pengine baada ya miezi 6 anaambiwa kwamba kibarua kimeisha, rudi zako nyumbani.
I would be honest with you, I saw that on social media, I was not aware. No. So I do not know anything that was happening in KICC. No. And we only learned, like you, on social media of what's happening in KICC.
Lakini ideal situation huwa ni namna gani kuhusiana na kama?
But in the normal way, it's supposed to happen this way. Normally, I told you, there's National Employment Authority, which has laid out the structures on how to recruit. You must have a demand first, upload in the system. They will approve for you or reject. If they reject, they will tell you why they rejected. Tell your client to do A, B, C, D. Unamtumia client wako, anakupatia now the correct demand with the details as per NEA's instructions. Once it is done, they will approve for you. Once now it's approved, you will proceed with your interview. And when we are hiring, when we are now calling, when we are advertising these jobs, first thing that we normally put is the salaries, terms and conditions for these jobs. We receive the CVs, we screen so that we can give the right candidates, so that if it is virtual interview, you are sending the right candidates and you are not disappointing the company which is hiring the other side. If it is one-on-one, still you'll also have to do some screening on the ground and the people who are coming, because if you call everybody, everybody needs a job. Hata kama mimi si plumber, nitajaribu my luck, I'll still paga line na nitafute kama nitaangukia kazi. You never know. If it's about cleaning, if it's about waitress, nitakuja with my white good attires and I try my luck. And by the time you reach to the interviewer pale, ushamchokesha akili because you're not giving them the quality, the skills they are looking for. So the recruitment starts from at least at a certain point where you're getting approvals from the government itself. So for this one, I don't know whether they did that or they did not do it.
No.
Yes.
Tupe mfano wa baadhi ya Wakenya ambao mmeweza kuwapeleka ng'ambo kufanya kazi ama ughaibuni, na wameweza kukamilisha mikataba yao na wamerudi nchini. Wanaporudi nchini bado wana uwezo wa kupata ajira, wengine wamepata ajira, au inakuwa tena hali ile ile ya kwamba nimekamilisha mkataba wa miaka miwili mitatu kwa mfano, ajira kule zimepungua ama zimekatika, nimerudi nchini na sasa nimerudi nchini hakuna ajira tena nyingine kama ile nilikuwa nafanya. Imetokea namna hiyo?
No, they normally extend. The contract is 2 years.
No.
But unaongea na kampuni, the one that is hiring you, you agree now, are you extending or no?
No. No.
Most of the people you see wanna extend the contract. It is 2 years, yes.
Na hiyo ni sawa kwa wale ambao wanaongeza mikataba, kwa sababu kuna wengine hata anaweza ongeza mikataba kafika hata miaka 12, 10.
But you extend. Yes. Some even go for 10, yes.
Naam. Lakini itokee nafasi kwamba mkataba umekatika na hakuna tena nafasi ya kuongeza mkataba kwa sababu moja au nyingine. Kwa mfano pengine kampuni inafunga biashara zake ama haina uwezo tena wa kupanua biashara. Sasa inabidi inatuma wale wafanyikazi humu nchini. Wanapokuja nchini wana nafasi nyingine ya kuweza kufanya kazi ama inakuwa tena ngoja ngoja mpaka kutokee nafasi nyingine tena ya kurudi?
Actually, normally what happens, if that was my client, na ni mimi nilimpeleka, we are in touch, we are in communication. Niko karibu ku exit. What other jobs do you have? Wanatu alert mapema, tunawatumia still wakiwa on the other side. So when they are coming, they know I have A, B, C, D for them. And then the referrals, they pass the message to others that Virginia is recruiting, Satma is recruiting, another agency is recruiting. So by the time they are coming, they already know they are not going back to the same employer. So they normally contact us early and we fix them. Yes.
Asante sana Virginia. Mtazamaji, bado tunaendelea kufahamishwa kuhusiana na masuala ya ajira. Tunakwenda mapumzikoni kidogo, tukirejea tutakuwa tunazungumza na pia kusikiza ama kupata maoni yenu kutoka kwenye mitandao na kuwauliza wenzangu hapa kupata majibu. Lakini bado ni Kelly naye Eric Ogendi, Anna Mumbi, vile vile Janet Mutisia na vile vile Virginia Murigi. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.